Suma JKT tunawaletea bilioni 3, si ndio katibu mkuu eh? Bilioni 3 tuanze kule nyuma, spidi iongezwe, tumalize jile jengo la mama na mtoto, ili mama na mtoto wasihangaike tena kurundikana pale chini manispaa, waje hapa mkoani. Katavi oye! Dr. Samia oye! Hizi bilioni 2.7 na hizi bilioni 3 ambazo zinakuja wakati wowote ni pesa ambayo rais wetu ameshaamua kuidhinisha ije Mpanda ikamilishe jengo hili ili huduma hapa itolewe. Nafurahi sana kuwaambia maamuzi ya serikali yenu chini ya Dr. Samia ya kila mkoa utengeneze gesi. Gesi hii nyie mnakumbuka wakati wa Corona wagonjwa wetu wengi walipoteza maisha kwa kukosa gesi ya kumsaidia kupumua. Wagonjwa aina hii leo Mpanda hatutakuwa na shida. Kuna chumba kiko kule pembeni kule, kile ni kiwanda cha kutengeneza aina hiyo ya gesi ya mgonjwa anayehitaji kupumua ili kumsaidia kupumua. Gesi hiyo inatengenezwa hapa hapa Mpanda. Tumepata x-ray mpya hapa ndani, tuna CT scan hapa. Hakuna safari tena za kwenda Dodoma na Dar es Salaam au Mbeya kwa matibabu. Sasa unatembea kwa mguu tu mpaka hapa, unakuja kwa bajaji tu mpaka hapa. Kila kitu kinapatikana wapi? Hapa Katavi. Mama Samia oye! Mama Samia safi! Lazima tusherekee haya, na tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kumalizia hiyo 8%. Tumeshaleta bilioni 2 na milioni 600 kwa ajili ya hizo 8%. Hizo 8% sehemu kubwa umeme ndio huo unaomuuliza huyu, na nimesema mkandarasi pesa yake ipo, asitucheleweshe. Mimi nikiondoka hapa aingie kazini ili umeme uingie. Nataka niwaambie hakutakuwa na msongamano wa wagonjwa tena mkoani Katavi, kwa sababu kila wilaya ina hospitali. Hapa manispaa kuna hospitali ile inalaza wagonjwa 140, hii hapa 170. Jumla ngapi hiyo? Kama sio 300 plus. Hiyo ndio faida ya kuwa na viongozi wenu kama Dr. Samia mwenye mipango, anaijua matatizo ya wananchi na kwenda kuhudumia wananchi. Mama Samia oye! Kwa hiyo mganga mkuu, wewe na timu yako ya madaktari niliwakuta hapa, endeleeni kufanya kazi mpaka tarehe 23. Kwa hiyo siku ya Christmas hapo umeme utakuwa umeshafika. Mpaka mwaka mpya hospitali inaweza ikaanza kazi. Tarehe 1 ya mwaka mpya wa mwezi wa kwanza, si wagonjwa waje hapa. Baki kazi iliyobaki hapa ni umeme tu. Mmesikia wana nani? Tumesikilizana wana Katavi. Tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2023 huduma zinaanza hapa. Mganga mkuu wa mkoa, kuna shida katika hili? Ili kupokea wagonjwa awali kuna shida katika hili? Si umeanza kuleta vitanda, umeanza kuleta madawa? Ndio, hakuna shida. Kwa hiyo wananchi, tarehe 1 mwezi wa kwanza 2023 tunaanza kuhudumiwa hapo hospitali ya mkoa. Sasa meneja wa TANESCO, daktari wa mkoa asije akashindwa kuanza kwa sababu ya umeme. Umeshaniahidi hapa, tumemaliza maneno hapo. Mkandarasi popote alipo analeta umeme ajipange katika hili, tumeshakubaliana hapa. Pesa ya mkandarasi ipo, umeme huko mjini, nguzo zipo na nyingine ishafika hapa, tunataka umeme. Kwa hiyo jipange popote ulipo, na katibu tawala mkoa simamia hili.
Katika sekta ya afya, dhamira ya serikali, ndugu zangu wananchi wa Mpanda, ni kusogeza huduma karibu na makazi yenu, karibu na vijiji vyetu na kata zetu, ili tupunguze umbali wa kutafuta huduma za afya. Na ndio maana ndugu zangu wana Mpanda, ninyi ni mashahidi, serikali imeleta fedha zaidi ya bilioni 2 kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Vituo vya afya vitano, Mheshimiwa Waziri Mkuu, vinajengwa katika manispaa ya Mpanda, viko hatua za umaliziaji, wananchi huduma za afya zinasogezwa karibu yenu. Makofi mengi kwa serikali yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika mwaka wa fedha huu serikali imetenga fedha kwa ajili ya kuleta vifaa tiba kwenye vituo vyote vitano vya afya ambavyo vinajengwa, lakini imetenga milioni 150 kwa ajili ya kujenga zahanati tatu ili tuhakikishe wananchi wanapata huduma karibu na makazi yao.
Yao.
Itakapokamilika hii hospitali ambapo tunategemea tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka huu, huduma zitaanza kutolewa hapa. Kila kitu kitakuwa kimekamilika na huduma zenyewe, wagonjwa wa nje, huduma za uchunguzi. Umeona mtambo wa CT scan ambapo kwa mara ya kwanza katika mkoa huu wananchi wa mkoa wa Katavi watapata huduma ya CT scan. Haya ni maendeleo makubwa ya serikali yetu ya awamu ya sita. Lakini mikoa yote Tanzania itapata huduma ya CT scan, hakuna mkoa utakaoachwa. Kwa tangia uhuru, hii ni historia kubwa kwa serikali yetu ya kuhakikisha kwamba kipimo cha hali ya juu kabisa cha CT scan kinapatikana katika hospitali zote za mikoa kwa ajili ya kuwahudumia wananchi.